Sasa msichana, wewe umenipigia simu jana ukaniambia uko na shida.
Mhm. Ni ukweli niko na shida.
Ya, hiyo shida ndio nataka uniambie pole pole tu. Unajua hapa mahali nimekuleta hapa tujificha hapa. Si unajua pia mimi niko na kanisa, mimi ni pastor. Sasa watu wakiniona wanaweza fikiria na huyu ni pastor tena ni mganga. Ndio maana nimekuja kujificha huku kwa hii kazi. Unajua babu yangu alinipatia. So mimi nataka kukusaidia.
Unataka kunisaidia?
Ya.
Haki nitafurahi sana.
Bora wewe uniambie tu pole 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 pole.
Nitafurahi kabisa.
Na usiaiambia mtu. Usiaiambia mtu. Unajua ukiambia mtu ati nilienda kwa pastor wako, unajua mimi ni pastor.
Okay, wacha nikuambie shida yangu.
Mm.
Mimi niko na mume.
Yes.
Na huyo mume tulikuwa tunaishi tu vizuri kwa nyumba. Tulikuwa tunafanya tu kila kitu, tulikuwa tunafurahiana. Lakini mother in law akaingilia katikati. Mother in law hata hataki bwana yangu akuje na kitu kwa nyumba.
Mm.
Hataki akikuja nayo kwa nyumba lazima tu aangalie, achungulie. Tukipika kitu lazima akuja, hata tukiongea anataka kuja asikie tunafanya nini.
Hey!
Huyu mother in law anitaki kabisa, anataka mimi nitoke. Mi sina amani, hata ni sahii nimetoka kwa ndoa yangu.
Mm.
Sahii mi siko sawa. Niko tu peke yangu huko hivyo, nataka nirudi kwa familia yangu.
Hey!
Na huyo mama mimi amenishinda akili kabisa. Hataki kitu yoyote, mi na bwana yangu tukue sawa.
Mada yako inilo.
Mother in law. Lakini bwana sahii pia amenikataa. Bwana anitaki sahii, anasikia mambo ya mother in law. Kila kitu yenye namwambia lazima aende aulize mother in law.
Yes.
Kila kitu yenye naongea wanaenda wana discuss. Sahii hata mi hiyo ndio ilinishinda juu ya huyo mama. Sijui hata nitafanya aje.
Usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Kaa hapo. Unajua mimi hiki kitu nimesaidia mama na wasichana. Kwanza nishike kwa mikono. Shike, usiogope. Usiogope. Nimesaidia mama huyu. Nimesaidia mama huyu. Hata kuna mama fulani amekuja hapa pia. Analia hata msichana wake amemchocha. Ako na kelele kwa boma.
Mama.
Mbrown hivi, mfupi, anapenda kutembea na vitenge vitenge.
Ah!
Ya, amekuja hapa mimi nikamsaidia. Nimempatia dawa ameenda, huyo msichana ametoka boma.
Na sio mama ndio mother in law wangu.
Hey!
Amekuwa hapa.
Last week amekuwa hapa mimi nikamsaidia. I'm sorry. Pole. Kumbe ni wewe mwenye alikuwa amekujia. Sasa iko hivi, mimi naenda kukusaidia. Unajua hao mama maisha yao imeisha. Wanataka kutuharibia sisi life.
Amekuwa hapa.
Nimempatia dawa.
Alikuwa anasema shida yake ni nini ama huwezi niambia?
Yeye alisema huyo msichana wake anamsumbua. Ako na kelele, anataka kucontrol boma, yaani anataka everything atikuwe chini yake. Na hataki hata mother in law hata apita hata kwa shamba lake. Shida iko wapi kwani?
Hapana. Ni yeye tu ndio anashinda akichungulia chungulia yenye sisi tunafanya kwa nyumba.
So iko hivi.
Kila kitu tunafanya lazima akuje angalie, asikize. Yaani hataki kitu mume wangu anifanyie kitu yoyote. Huyo mama anitaki kabisa. Na kama amekuwa hapa mimi naona maisha yangu iko at risk. Naona kabisa.
Ngoja. Ubaya diko na kuna nitumia at press code pastor. Yaani ubaya wao watu hata hawezi niulizia ati naendelea acha, anataka tu praise juu God is blessing you with hao watu pia sometimes wanaulizia watu kwani watumie watu wanachukulia hali.
Cheki.
So mimi nataka kusaidia. Nataka kupatia dawa. So nataka kurudi kwako. For ufuate tu instruction venye nataka kupatia. Kila kitu inaenda kuwa sawa. Na usiaiambia mtu. Hii ni siri yangu. So wewe unapika kwako. So umesema umeshatoka kwako.
Nimetoka sasa siko kwangu, ni maisha ilinishinda nikatoka.
Shika kwa hiki kitambaa. Shika tu usiogope. Sawa, umeshashika. Hiyo rudisha. Hiyo ukishika bwana mwenyewe atakupigia simu ama atakuja kwenu kuchukua. Alafu akikuja kuchukua hakikisha Hii kitu unaweka chini ya kiti yenye atakalia, akalia hii mti. Hata hii tena kurudi kwenu kusoma kwa sababu ati umerudi kwenu. Wewe unahakikisha wewe unamshika tu mkono ama unaambia huyo mtu mwenye atamkaribisha apeleke huyo bwana hii kitu. Mtu mwingine asikalie. Najua anaweza kuja wawili. Nasema alafu nyinyi mtasahau. Akalie hii kitu tu unaweka na kwani mko na bidii za mattresses.
Mm.
Anakalia hii. Sasa ukifika kwenu, ukifika kwako, hii utapikia. Weka tu kwa kuni, unapika.
Mm.
Hiyo moshi tu asilonga anahakikisha unakaa na yeye. Unamuitisha maneno mzuri, pepo niache, kuja hata tupike, nilikuwa nimekumisi. Hana asilonga sakuja kwa jikoni mka moshi muendee tu kwa macho. Inaenda kupumbasa yeye hata ifikiria kitu kingine. Hata wanawake wote.
Na huyo mother in law.
Hata usikuwe na wasiwasi. Mother in law na yeye. Chukua hii kitu moja hii. Hii hakikisha before mother in law. So analala.
Mm.
Chukua hii kitu weka kwa mlango ama hapo tu. Asonga saa kiruka. Hata hii kusumbua tena. Hii kitu. Father in law asiruke. Mtoto yoyote asiruke. Mother in law peke yake, uhakikishe mother in law peke yake.
Peke yake.
Alafu unachukua hii nayo. Uende ukojoe kwa korokoro.
Mm.
Unakojoa kwa korokoro. Unaona? Ukojoa kwa korokoro unaweka hii muti. Uhakikishe tu umeendea maji ndio maji. Chukua hiyo makochoo weka kwa mtungi kidogo. Chota hapo maji, pelekea yeye akunywe.
Hiyo ni poa. Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Na hiyo maji father in law asikunywe. Yeye peke yake, lakini umwage tu mahali penye huwa anamwaga sema tu madhe nimerudi ili kuendelea kwa mto sijui nini. Hiyo. Hapo tumeelewana.
Na tumeelewana.
Unajua tunamwambia alafu mnasema mtafika huko kitu inaharibika, unasema oh sijui nini, sijui nimeenda kwa msali. Unajua siku hizi tunaita wasali. Hatuiti mabaya wakanga. Huwa mnalala na bwana yako kitanda kimoja ama kila mtu ako na yake?
Kimoja.
Ay, sasa wewe unasikia mzuri kimoja tu.
Mm.
Sasa hii nao utawekwa kitanda. Hii peleka na bwana yako. Sasa watu hawatakusumbua. Sasa ndoa yako inaenda kukaa smart. Hakuna mtu mwenye atakusumbua tena, hata awe nani, hata aingilie kwa hiyo relationship. Hakuna mtu mwenye atakusumbua. Imagine ndio najua wanasumbua sana. Wamepomoa vitu za watu wengi, lakini wewe amini tu Mungu. Amini Mungu. Mungu mwenyewe atakusaidia. Mimi sina uwezo, but hizi vitu nimekupatia, Mungu anaenda kukusaidia. Uko na shida yoyote?
Ah, mi sina shida yote. Mi nimefurahi sana. Mi nimefurahi sana.
Sasa wewe enda, but unitafutie kitu niletee.
Ah,
Hizi pesa yenye umenipatia ni kidogo.
sawa. Ni sawa. Asante sana Msali.
Unaletea ku.
Asante. Mi nimeshukuru. Wacha tu nitarudi kushukuru yenye itakuwa imetendeka. Nitashukuru sana. Ikitendeka mi kwanza huyo mama tu ikifanya tu kazi mi nitakuletea hata ng'ombe.
Hata uone hata huwa nasikia hata nasikianga huyo mother in law hata hataki hata wachukuu wake hata waendeke tu kwake.
Nitakuletea hata ng'ombe. Hataki.
Unajua sasa hiyo mother in law anasema kitu na nikaona ni ukweli. Nataka nikuulize wewe, hadi wewe hutaki kupikia watoto wako. Ati hakuna vijana watano. Ni ukweli.
Mm.
Ati nyinyi mapipi ama nyinyi wake wa watoto wao hamtaki kuwapikia. Ati mnaacha watoto lunch wako huko, sapa wako huko. Ati nyinyi kazini kama mmetoka asubuhi ni hivyo tu. Watoto wote wanakaa tu kwa mother in law wanakula huko mpaka hata yeye amechoka.
Ah, nilimwachia tu hivyo juu mimi inabidi sasa nitafanyaje? Mi hata sina reason yoyote, lakini mi nilichoka na hiyo ndoa.
Ni sawa. Ni sawa. Wewe enda,
Mm. Acha niende hii nione kama itafanya kazi. Nitakuletea ng'ombe.
itafanya kazi. Sawa.